Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wasuma salatu salamu ala rasulil karim sayyidina Muhammad, amma ba'd. Watukufu wa Islam, kwa majina naitwa Ibrahim Kabongo, na kwa yale ambayo tunapendelea kufahamishana leo ni kuhusikana na vijana wa Kiislamu ambao ni Youth Colorado Muslim iliyoanzishwa na vijana wenu ambao wana sababu zao kubwa ni za kutangaza dini ya Kiislamu, kuweka nguvu kupitia vijana. Na kwa siku ya leo tumepata fursa ya kukutana na imamu mkuu Sheikh Ahmed ambao ni mwalimu mkuu wa pia vile vile wa madrasa, ili tuweze kusikiliza moja inavyoendeka kule kwenye madrasa ambao ni moja katika mipangilio ama program za Youth Colorado Muslim, kwa kuwa mipangilio yao ni mingi, programu ni nyingi, na leo ilikuwa ni fursa ya kusikiliza maendeleo yanaendelea aje kwa vijana wa Kiislamu ambao wanapatikana kwenye madrasa kupitia mwalimu wao, na ndio hii siku ya leo tumewapresent Sheikh Ahmed kwa pamoja. Tafadhali. Warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi?
Alhamdulillah, karibu sana.
Pole na kazi.
Tushapoa na kazi.
Youth Colorado inaendeleaje vijana?
Vijana waendelea vizuri alhamdulillah. Hofu na mashaka tu ilikuwa mwanzo, lakini kwa hivi alhamdulillah kila kitu kinaenda vizuri.
Sasa na wanafunzi madrasa?
Madrasa wanafunzi wanafika kwa wakati na wanaendelea vizuri alhamdulillah.
Kwa hiyo takiwa naona wanakuwa na klasi mbili hivi inshallah.
So mbili tu, tunahitajika kuwa tena tatu zaidi inshallah, kwa sababu wanafunzi ni wengi na wanaonyesha vipaji tofauti na wanajituma katika kusoma na katika kuelewa.
Tunahitaji klasi tatu Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Hivyo wanafunzi wale wadogo na wako na klasi yao kuanzia miaka 4 mpaka miaka 7 na kuanzia miaka 8 kupanda mpaka miaka 11 wanakuwa na klasi yao, kwa sababu pia kwa hao miaka 8 mpaka 11 tunatizama kiwango na uelewa wa mtoto na ufahamu na level ambayo yuko yemo katika kusoma Qur'ani na katika kujua herufi za Kiarabu ama kupambanua jambo.
Sawa sawa. Inshallah. Na uelewaji wao ndio. Sawa sawa. Sadakta.
Huyo anaweza kaingia katika darasa la tatu ambalo lipo, yani hiyo ni level
Yeye anakuwa na level 1, level 2 na level 3.
na level 3. Kwa hiyo inakuwa tofauti.
Sadakta. Sadakta. Na idadi ya wanafunzi wote wanasema Kiswahili, pana wengine wanasema lingine lugha,
Hapana, hakuna tofauti. Kuna wenye wanasema Kiswahili, kuna wengine wanaongea Kiingereza.
yaani ni mchanganyiko wa vijana wa fasi yote, na ndio jina lenu Youth Colorado Muslim, sisi wote kwa pamoja.
Mchanganyiko wa fasi zote. Yeah. Si tunachukua wote, hata uongee lugha yaje, tutapambana na wewe ili ujue dini.
Yeah. Ili ujue dini, ni kujua dini,
Kikubwa tu lengo ni kujua dini, hatutizami lugha, hatutizami umetoka wapi.
kabila hapana, na nchi hapana, yaani watu wote wanakaribishwa inshallah, inshallah.
Wote anayokuja tu wanakaribishwa kiufupi.
Kwa hiyo tumesikia wazazi wanalalamika ya kuwa wanahitaji somo la wakubwa.
Kwa hiyo
Unaongeleaje kuhusu hili?
somo la wakubwa, hiyo programu ipo lakini bado haijafunguliwa. Tunatizama kama wanafunzi wapatikane kwanza, na tukiona kiwango cha kujiandikisha watu wazima imefikia kiwango fulani ambacho tunakihitaji.
Ndio. Kama idadi ya wanafunzi wangapi wakubwa, ili mpangilio ya wakubwa na kwa
Kwa idadi kwanza hapana, kwa sababu hiyo ni mambo ya ofisi.
inshallah kiwango.
Tunatizama kiwango, kikifika kile kiwango masomo tutakuwa tunayafungua, kwa sababu tunaanza na kiwango fulani.
Inshallah.
Hata kama kitakuwa cha chini, lakini wakionyesha juhudi na moyo, tunaweza tukafungua kile kiwango ambacho kitakuwa rasmi kimepatikana.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo hata na watu wazima tunawakaribisha.
Ndio. Na pana swali lingine ni kuhusiana na watoto. Watoto ni wanawake tu, wanaume au wote kwa pamoja?
Watoto ni wote kwa pamoja, hatuchagui jinsia ya kike ya kiume, anaongea Kiswahili, anaongea Kiingereza, anaongea lugha gani, hata Kispanish, wote, ili mradi ni Muislamu na anataka kujifunza dini, inshallah tuta make sure amejua dini yake.
Inshallah. Sawa sawa. Wote. Wote. Na programu hii tunafanya ni sama, unafikiri ama tutaendelea tu?
Hii sio ya sana, hii ni programu ya milele kama Allah, ni masomo kabisa, kama Allah atatujalia mpaka muuzee.
Yaani ni masomo kabisa. Amin. Na wasimamizi wa masomo
Wasimamizi wa masomo ni vijana kawaida, vijana wa Kiislamu ambao katika youth na wenye wanajitolea kuendeleza masomo yaendelee.
vijana wa Kiislamu, yani Youth Colorado inshallah. Na kitu gani unaweza kawaomba watu wajue kuhusiana na hii initiative ya vijana wa Kiislamu na madrasa ili waweze
Likubwa ni kuwaalika tu wote, kijana wote ni wa Kiislamu na ana moyo wa kuitumikia Uislamu.
yani sio wa kikundi fulani, wa kabila fulani, amtizame
So hatutizami kabila, hatutizami ametoka wapi, hatutizami yeye ni nani.
inshallah.
Inshallah.
Tunachotizama ni dini yake na ni kijana wa Kiislamu anataka kuendeleza lengo na jambo na elimu ya Kiislamu uende mbele.
Mashallah. Inshallah.
Tunamkaribisha kwa muda wote, wakati wowote, mlango uko wazi.
Inshallah. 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 Asante sana, nashukuru sana.
Na hii ni ofisi ya madrasa, wote mtu anayetaka saa Saturday, Sunday iko wazi.
Inshallah. Inshallah. Unafungua saa ngapi?
Tunafungua 8:30 na mpaka 1 PM tunakuwa tumefunga.
Inshallah. Nikusema kwa mzazi yote mwenye anataka kumwandikisha mtoto kupitia madrasa ya programu ya Youth Colorado Muslim asibabaike ama asiulizie nje zaidi ya ofisi hii, na mwalimu ndo yuko hapa na baadhi ya watu ambao wanasimamia madrasa kwa ujumla.
Madrasa kwa
Nikusema hapa akifika hapa huwa anapata maelekezo zaidi kuhusiana na madrasa inshallah.
anapata mwelekeo.
Tunashukuru sana mwalimu, na Mwenyezi Mungu atupe nguvu sote kwa ujumla, kwa kuwa sote ni vijana, japokuwa tunakuwa katika mitikasi na mambo mengine, lakini tunaupenda Uislamu na tunaamini ya kuwa jambo lolote la Uislamu haliko kwa ajili ya mtu mmoja binafsi, haliko kwa ajili ya kikundi cha watu binafsi, liko kwa ajili ya watu wote kwa ujumla.
Shukrani.
Kwa hiyo kwa kuwa uwezo huyu umepatikana na watu wakaanza hii, tunaomba kwa yule ambaye mwenye anaweza kaweza kuchangia kwa moja ama mbili ili kuweza kuendelesha programu hizi, anakaribishwa. Jina langu ni Ibrahim na huyu hapa ni Sheikh Ahmed Amis.
Sheikh Ahmad Hamis,
Shukrani sana. Na madrasa inaitwaje?
madrasa inaitwa Madrasatu Iqra, iko katika mji wa Aurora, nafasi ya Colfax, Jamaica House ni Denver, Colorado.
Shukrani sana. Denver, Colorado.
Tunakaribishwa Waislamu wote.
Inshallah.
Hata programu ya online inataka kufunguliwa kwa muda wote unayotaka kujua dini yako, kusoma Qur'ani, programu iko inakuja njiani hata ya online.
Inshallah. Inshallah.
Kwa hiyo popote ulipo Amerika, popote ulipo kwenye hii Amerika, unakaribishwa kwenye linki ikitoka, uwe wa kwanza kuingia kusoma Qur'ani.
Inshallah.
Lengo kubwa ni kuhakikisha kijana wa Kiislamu unaijua dini yako.
Jana. Lakini ningekuwa na swali ile, je, ni Qur'ani tu ila pana zingine programu mna zipo?
Tuko na programu nyingi tena zote zipo. Mfano kama programu ya mtoto anajua historia ya Mtume salama, lazima amjue Prophet Muhammad ni nani, na anakuwa anamjua amezaliwa wapi, amekuaje mpaka dini imekuja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hiyo ni historia nitabidi ajue.
Inshallah. Inshallah.
Pia programu ya fikihi ni mtoto kujua jinsi gani ya kuswali, ya kufanya ibada ya aina yote, yani ile ibada yote katika Uislamu anatakiwa haijue. Hiyo hicho ni kisomo tuko nacho.
Inshallah.
Pia tuna kisomo ambacho kinamwezesha mwanafunzi kujituma yeye kujua kusoma Kiarabu. Popote pale akiona maandishi ya Kiarabu anaweza akasoma, labda maana itamchanganya, lakini kusoma atasoma, iwe na haraka zake, iwe na fatha kasra au isiwepo, anaweza akasoma.
Inshallah.
Hicho kiwango na hicho kisomo tuko nacho.
Inshallah.
Kwa hiyo unakaribishwa na wewe ili ujue dini yako.
Kusema hata online watu wote state nzima, Marekani nzima isikie na ipate kujua ya kuwa Youth Colorado Muslim iko kwa ajili ya vijana wa Kiislamu, uwe ndani ya Colorado hata uwe nje, kwa programu zao za online unaweza kufaidika na unaweza ukapata na jinsi ya kuchangia kwa maswali, au labda unaweza kupenda jitihada kama hizi zifanyike popote pale ulipo, unaweza kuwasiliana nasi na tutajua jinsi ya kukuongoza ili sote kwa pamoja Uislamu uzidi kuwa nyooka na kuwa mkubwa zaidi. Nisikushukuru sana mwalimu, najua ni katika madrasa uko ndani. Tunashukuru sana kwa muda wako na Allah akujaze kheri na baraka na vijana wote ambao wameshirikiana kwa pamoja ili jambo hili liweze kufanikisha.
Shukrani sana, karibuni tena. Amin.
Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.